Uliza jina lako how?
How?
Mwambie I don't know.
Don't know.
All I know, mavazi ya makaburi sitaivaa tena kwa jina la Yesu.
What I know. Mavazi ya makaburi sitaivaa tena.
Akakuja akaniita kajina kabaya. Roho akaniambia ni wivu. Ana kajina nikiwa mdogo. Hapa hakuna mtu hana kajina kabaya ukiwa mdogo. Kanaitwa Detagwo. Detagwo gamu. Kwa sababu nikienda kwa kijiji vijana wote wanashika, unashika watu kama gamu. Kila kijiji fulani wale watapigwa watasema tulikuwa na furaje. So mama akasema unakuwaga na ngani ya kushika watoto wa watu wewe. Nikaitwa gamu. Nikajina ya ubii. I pray in the name of Jesus. Watajaribu kukumbuka hizo majina za zamani.
Oh yes.
Watajaribu kukupaka matope. But the mission is accomplished. Ananiita hivyo wakati nimewekwa mbele ya watu na wamesema this is the man who is going to bless you. Hata kama nilifanya kazi kwa shamba na mlinipiga, hata kama nilipa maepe yenu, kuna mavazi niliondolewa. Ndoigaga jaora, jaora, sema jaora, sema nitoe ile mavazi wanajua.
Basi wanajua.
Kaeni chini. Watch my step. Mwambie nako watch my space.
Watch my space.
Na uongee kama nabii, mwambie watch my space from today.
From today.
Zechariah chapter 3. Kuna vitu usipotolewa utafikiria kama hizo vitu. Tuliambiwa kitu kama hiyo. Kuna mtu hapa usipotolewa matabara ya kijiji, utakaa kijiji. Utapata plot Runda, utaenda kujenga nyumba za rento. Tondu kwi makuo ma Mathare na Dandora. Nasikia kama ninaweza pepea kwa hewa. Huu ni mwili umesimama, but in the spiritual realm I'm feeling nasikia nimejaa nyumba mzima. Kuna watu, your history is changing. Your reputation is changing. Your life is changing. The way people relate with you from this hour. Yesu alisema hizi mavazi ndizo shida, afunguliwe aende. One of the indicator, hizo manguo zilikuwa zinanuka. Number two, zilikuwa it was stinking. Number two, it was indicating, it has an indicator where he is coming from. Kuna maisha unakaa inaonyesha exactly umetoka wapi. Mke wangu ananiambiaga usidanganyane, tukikuangalia tu tunajua umekula ama hujakula. Anasemaga watu wanakuvali tu, hata ukijifanya, hata ukijaribu kuvaa t-shirt. Ukiwa umebarikiwa tutajua. Hata hiyo siku kuna mzee alijileta hapo na kishati anasalimia kila mtu. But hata akijaribu, people are fearing him. Because he's a big man. Hata akijaribu kuingia kwa wazee wa kawaida, wanamsalimia wakiogopa, hajawakosea, todo ni akiambararite. I come here with a message. Kuna umejaribu kufanya uko na Mungu, wanasema tunakujua. Tunajua where you are coming from. Kuna vitu vinatoka. Kuna vitu vinatoka. Number 3, it was a sign of limitation. Hizo nguo zilikuwa zinanuka, it was sticking, zinanuka. Number 2, it was an indicator where it's coming from. Number 3, a sign of limitation. Why? Ukifungwa miguu na mikono, hata ukijaribu kukimbia, naenda hivi. Wapendwa, maisha mengine ukifuata barabara ya ukoo wa kwenu, hata nikutubukisha ndani ya dramu hapa, utagojea miaka ingine 60. But here comes Jesus. Hizo kamba zinakatakatwa. Jamaa aliyekuwa anatembea hivi, zilizokatwa. Sio kama mnifugia mtu mmoja hapa. Na namba 2, hizo ni za kufungwa, ni makaburi. Kuna zingine, the garment of shame. Umevaa nguo ambalo hata kama uko na mafuta, hata shetani anakudharau because of a socio-economical status. Kezi ya haza keruvi na hazua. Wapendwa, Mungu akubadilishie marafiki. May your social status change. Nasikia ni kama imani iko kipande hii. Kuna mahali Mungu, God will never give you anything. He only change your social status. Social status determines who you become. Shetani anakuangalia, anaona huyu mtu hata kama amebarikiwa, Na akiangalia grupu yake na anajua atang'ang'ana miaka 20. Ni kama kufikiria uende ukajenge ghorofa 4 Korogocho kule ndani. Hata kama uko na pesa jaribu, nani atakaa? Watu Kibera serikali iliwajengea manyumba za kifahari. Walihama wakaenda nyumba za mavi. Wakauza. The issue is not what you don't have. You must be transformed. Na uondolewe kwa watu. Hawa watu kwanza wangewahamisha Kibera, wawafungie mahali miezi 6. Ukibera utolewe. Uishe. Unajengewa nyumba ya 2 bedroom, 3 bedroom. Mtu anatoka Dandora anaishi vizuri. Unateremuka kwa nyumba za mavi. Na watu wamejazwa Holy Spirit. I pray today, Zechariah. Wewe twikire Zakaria. Tuoge Zakaria. Then we pray. Ndarikia. Mimi mkiniona hapa nawaombea sincerely. Ndakuhoera nawe, si unafanya biashara hii ya nini? Kwe mundu ungirutira wira uhoro waku tucenjanie. Your social status must change. Kuna vazi unavalizwa la madharau. Judges chapter 11. Bible inasema Jefitha alienda kukaa na watu mabaradhuli. Unavaa vazi linakaa maisha isiyo yako. Ndani yako you are great man, but your social status. Endaga ta unaangalia hoka. Unaangalia mama vile anang'ang'ana hapo amemwaga vitu kwa barabara. Naona a big business woman, but a status hawezi fikiria tolewa hapo, sababu hata kazi anafanya amekopewa. Niwekee Zekaria. Zekaria 3. Weka haraka kibia. Then from here, kuna mtu nilikuwa nimesema mlitafuta zile vitu zangu. Amaliza na hii. Tusome pamoja. Soma na mimi wewe. Who? The high spiritual status za Joshua, he is a high priest. Hata anaonekana in the spiritual realm. Nimekataa kuwa na spiritual status za gufu, but physically nimekaa kwa madharau. Kuzavarakadaba padozi agadinagabia varozi ninagada. Before the angel of the Lord and Satan, sema Satan, semeni ashindwe, standing at right hand to accuse him. Anasema unamfanya, unamuita kuhani gani huyu? Unaona vile maisha anaishi. Maisha yetu ya mateso huwa inapeleka madharau mbele ya ufalme wa mbinguni. For God to use you, he must change your status. Kuna mama alikuwa anaombea na aliombea mtu mkubwa sana kwa nchi. Na huyo mtu akapona. Baadaye the third president, he had a need. Na akaambiwa there is a woman anaweza kuponya na akiomba Mungu atatenda makubwa. Alisema aletwe. Alipopigiwa simu alisema, aliuliza uko wapi? Akasema niko Kawangware. Na mnajua Kawangware kuna majina mabaya sana. Akauliza uko wapi Kawangware? Akaambiwa kuja State House. Alifuka. Alikuwa ile Kawangware ya namba 4. Akakuja akawekwa kule Kenyatta. Alisema niko hapa kwa roundabout. Akaambiwa uko aje? Akasema ninavuka. Akaambiwa usidhubutu kufuka. Huwezi kuja hapa vile unakuja. A high priest, but maisha yake inamharibia. Tunatolewa hizo manguo. Tunatolewa hizo. Kama za kaburi zimeenda, your history is finished. It is finished. Kuna mama nilikuwa naombea hapa akaniambia, nilikuwa naongea mambo kile akasema ya kwamba mimi nilipozaliwa nilienda nikawekwa kwa geti ya watu na kasaduku. Walipojua nikachukua nikalelewa pale. Walipokufa wale nikaachwa na baba mdogo. Nilipokuwa mtu mkubwa alimenibaia kasaduku akaniambia ulikuja hapa na kasaduku. Chukua kasaduku uende. Kule aliolewa hana kwao na Bwana anataka ampeleke kwao. Atampeleka kwa kasaduku. Sio ni mavazi za makaburi tunazizika hapa. Your dead past must be forgotten. Your dead past must be forgotten. Number 2, the garment of shame. Unaenda unaongea. Sasa niambie mtu kama huyu. Kuja hapa. Huyu mtu status zake. Angalia nyuma, usiangalie mbele, angalia na huko.
Sasa hiyo hata ukipewa, nani atamchukua? This is how the devil changes our status. Na zinasema he cannot serve you. He cannot serve you. Hivi nasema alimstaki. Then the Lord said to Satan, the Lord rebuke you, Satan. The Lord who has chosen Jerusalem, rebuke you. Is not this a man burning stick snatched from the fire? Akamwambia hata usimudharau. Hata kama maisha yake una leo lazima maisha. Sio tu mavazi ile ya past inaisha. Even your social status. Wa imani wapokee kwa jina la Yesu. Wa imani wapokee kwa jina la Yesu. Hiyo biashara unataka haiko kwa huyo jirani hana chakula. Mutheni ateithagia mutheni. Mungu akikutoa kwa maskini Solomon, ni mundu ugukuria unafanya nauza spare. Akuuliza nikikumwagia container utanilipa? Simple. Niguo wewe unatengeneza ballet, niulizwe can you supply tani 10? Lakini maskini atakuja kuiba zikiwa kuni. Nataka kudikira siku ya leo katika jina la Yesu. Kuna mavazi zitatoka. Tahi koti, tabu nipe koti, mtu na mtu mmoja nipe koti. Ili itanitoshea. Nimemaliza mkutano wangu. Spiritually ni watu tumepakwa mafuta. Spiritually tuko na neema kubwa. Spiritually, but when it comes to physical life, this is your life. Hakuna mtu anaweza ingia mlango aseme huyu amshirikishe. Hakuna mahali mtu huyu hata kama amejaa Holy Spirit. Hebu ongea na ndimi hapo, hebu kuomba ukiomba. Hebu omba ukiomba, mpeni microphone. Aombe akisema rebo zoko reba baba. Baba mimi ni mtumishi wako, nitaleta revival Kenya, pray pray. Hata aseme walikuwa na Elia jana.
Shakabaganda baboria rikayando zakabalayando shakamanda kabosakalia na mahando reke.
Hata usade na usadure. Leo katika jina la Bwana, Zekaria lazima aachiliwe. Zekaria lazima atolewe matambara. Zekaria, uko na Mungu, lakini mavazi ya aibu umevalishwa matambara. Kaa haraka. Endelea kuomba, andia kutabiri, sema mimi ni international.
Mimi ni mtu wa malango makubwa. Mimi ni wa mataifa. Mimi ni wa US, mimi ni wa Canada,
Shida ukisema hapo.
mimi ni wa Uruguay. Mimi naenda mataifa, nitapanda Boeing, nitapanda ndege kubwa, nitaenda mbali, nitapanda gari kubwa. I am an international person in the name of Jesus.
Kutoka saa ya leo, hiyo lugha iko ndani, it will be backed by your status life. It will be backed by status life. Na kama kuna mtu mmoja ako na hasira, aseme hii kanisa imejaa international business women. Imejaa international businessmen. Lakini matambara. Now Joshua was dressed in filthy clothes as he stood the angel. What happened? Kulifanyika nini? Ameweka na mwanaume. Take off. I've taken your sin. I'll put. There is a voice from heaven today. Mungu mwenye kuondoa mavazi ya makaburi anaondoa garment of shame. Anasema I'll put a rich garment. Vazi huwa linasimamia glory. Nguo huwa inasimamia authority. Nguo inasimamia heshima. Ukiota ukiwa uchi ni kunyang'anywa heshima, ni kunyang'anywa utukufu, ni kunyang'anywa mamlaka. Na hivi ndivyo kanisa la Bwana tumetembea hapa kwa miaka mingi. Tunaomba, tumefunga, lakini nje kile tumevalishwa hakuna mahali kinakuingiza. Kuna vazi unaweza valishwa spiritually, watu wakufungulie milango bila kuambia fungueni. They are divine favor which comes with the garment of glory. David, Samueli wa kwanza 18, alipoenda kwa Sauli, kitu cha kwanza Jonathan kufanyia David, Ni kumuondolea mavazi. So anasema malaika mumutoe hizi vazi. Huyu mtu hata akigeuka. But here comes Jesus. Hii maisha yako iko hivi. Kichwa uko na akili mingi lakini huna kitu unapata. Mfuko hauna kitu. Yaani maisha yako, unajua maisha yako huwa inakuwa reflected in the spiritual realm. Bible ikasema atolewe. Atolewe. Gaka ni ũgũkĩrutĩra mbere ya andũ kakararĩ. Na uchunge kasiteremke. Msaidie na kiatu. Wacha avae hii. Na hii ni ya wenyewe utarudisha. Oh, hii leo ndio maisha yetu itafanywa hivi leo. Leo maisha ya kanisa hii inafanywa hivi leo. Watu wengine status zina change. They will become owners. Chukua microphone uweze kuongoza maombi. Wakihingwa kwa hano umundu.
Sawa.
Hii ndio ujumbe Bwana alinipea nikiwa Samburu. Enda uambie kanisa makaburi zote tunaacha pale. Number 2, the garment of shame tunaondolewa. Ninaweka vazi la heshima. Spiritually tutakuwa tunametameta. Mimi nakuombea kuna mavazi tutavalishwa ya kiroho. Watu wataanza kuota nani na sisi usiku akitupea kazi. Gavana akarota nani? Anauliza Pastor Kenyatta ni nani na bwana kuaga na huku mmoja. Kwa hivyo nasema Mordekai hakuwa wanapatana mtu anaitwa mfalme. Tuendelee kusoma. Tunamaliza, sitaongeza tena. 1 2 3.
The angel said to those who were standing
To the truth. Then he said to Joshua, see, I have taken away your sin and will put a rich garment on you. Verse 4. From there it is prophetic. Verse 4. Verse 5. Mama katoporagada. Then I say, put a clean. Kiremba inasimamia glory. Reigning. Ni taji. Gũtirĩ na kĩremba.
Kina gĩko. Kĩu kĩna gĩko.
Ndũgekĩre gĩkĩ, ici nĩiranunga. So they put a clean turban on his head. Ni vile hakuna mama ako na kitambaa hapa ningekuonyesha. Ama uko na kitambaa hapa, leta kitambaa. Kitambaa. Hakuna mama ako na kitambaa hapa. Ama hakuna mwanaume amekuja na kakofia kaficha chini ya maji. Kuna mwanaume ako na kakofia? Leta, huko kuja maisha, leta, leta. Asante. Asante mwinjilisti. Jamu akavalishwa kiremba. Ameanza kukaa kama CEO wa Nduthi. Mazuka bazada. Hallelujah. While the angel of the Lord stood by. Weka verse 6. Hii tunasoma yote. Hallelujah. The angel of the Lord gave him charge to Joshua. Authority. Charges or authority. This is what I say. If you walk in my ways and keep my requirement, then you govern and have charge of the court of God, a spiritual dominion. Kuna kiwango Bereni alikuwa ameokoka, lakini alikuwa amepoteza governorship, alikuwa amepoteza charge over the court, and I will give you praise among Standing ni Mungu hupeleka mtu kwa watu wakubwa. Akamwa, na wale wamesimama, they were angels. Alimwambia from today you will be operating together with the angels. I release grace of angelic anointing. Nasema matabara ikiondolewa utakuwa na kufanya kazi na malaika. Haleluya. Twende hapo, enda hapo verse 8. Ni kwambiria kuagira. Listen, O High Priest Joshua and your associate seated before you, who are men symbolic of things to come. I'm going to bring my servant, the branch. Then I'm a prophet about Jesus. And I will be you serve with Jesus. See the stone I have set in front of Joshua. There are seven eyes that are stone. That one stone. And I will engrave an inscription on it. See the Lord Almighty. And I will remove the sin of this land in one day. Tunatangaza dhambi za familia zetu, dhambi zile tulifanya zamani. Na tunasema Bwana Yesu, kila dhambi ya ukoo na familia, kila dhambi inanifuata inaondolewa kule kwa jina la Yesu. Piga makofi ya kupokea uhuru katika jina la Bwana. Haleluya. The same man, lakini wakati alikuwa na hizi matabara, nothing good was. Ndio tumekaa kwa Mungu miaka mingi, nothing good is coming. Neguo ambia jina yako ni Kelinda. Wethoga wenda mbere kama iko mbere wewe. Napenda verse 10. Mutingithoma tarĩ ũrethomera. Wacha niwaambie kwa upole. Leo kuna watu wachache sana wako willing kutuinvite kwako tukakule. Weka Kiswahili hapo. Ate baadaye. Na hii ninataka kuwatabiria tumalize. Weka Kiswahili. Katika siku ile asema nani? Bwana wa majeshi. Bwana atabariki mama moja hapa. Ataalika dada zake sapa wakule kwake. Utaalika watu wenu wakule. Miaka mingi hujaialika watu. Pokeeni neema ya kupikia watu na hakuna shida iko. Pokeeni neema ya kualika na kupikia watu. Shangwe na vigelegele. Na isiwe ni uongo. May God bless you. May God bless you. May God give you favor. Tunatangaza makaburi zote zikue zisahaulike. Hebu sema mahali wananijua na historia yangu baya leo ifunikwe na isahaulike. Sema matabara. Sema matabara. Kuna maisha spiritual inakaa hivi ya mtu. People relate with you with this life. Ndio mnaitaga rejection. Huyu atakienda mahali huwezi shikwa na polisi. Hata hebu omba sasa kama mtu wa mataifa, sema rebo zodara baba. Tumsaidie kuomba.
Zakadia bagoria bahanda shaka bagarede ne mahando shaka pala na mahande reneme shokoria na mahando pakala na masokere de meshakala mana rokodia na mahando shakara na masokori kayando shakana ma.
Shakata balababozi. Tuko. Somebody pray. Enda mbele za Bwana sasa, simama na miguu yako tuombe, tumwambie Bwana. Tunatangaza matabara, tunasema Zakaria, tunasema Joshua ni nabii wa Bwana.
I pray, O God, my Father, my God, we worship you, Jesus.
Na thoni ciothe omũthĩ twehererio ndangari, tunaondolewa matabara na ziende zichomwe, ziende ziwekwe moto.
We worship you, King of all glory, my Father. Unastahili sifa Bwana, my Father.
Somebody pray, somebody pray, somebody pray, somebody pray.
Matambara yote ya maisha yetu Bwana.
Tangaza maisha ya zamani. Hard life, maisha mazito, hatuna mtu wa kutusaidia, hatuna mtu wa kutubuka. Joseph wako jela, Bible inasema alifika mahali rekabaganda. Ambia familia yako, tangaza nimekataa, mwambie Bwana nimedeclare. Zechariah chapter 2 is my portion in the mighty name of the Lord. Roho ya aibu, roho ya kuaibishwa tunaondolewa. Rekabaganda, rekagagagaga, rebadazotaraba. We give you glory. We give you the praise.
Thank you, Holy Spirit. Here comes Jesus. Tunatangaza vifungo vyote viachiliwe. Kuna mtu moyo wake uko na majeraha. Vifungo vya familia lazima ziondolewe. Ngoja, akwa ameenda wapi kijana? Kuja hapa. Ameenda wapi? Akuja hapa. Come here. Leta hiyo leso nikuonyeshe. Hiyo leso. Leta leso hapa. Hizo mavazi zilimfunga mtu anaitwa Lazarus. Zilimfunga kutoka kwa kichwa. Huyu mtu atanishinda hapa nikimtabiria, ninakuachilia wewe ni wa mataifa, wewe utakuwa mtu mzuri, utasoma vizuri, utaenda mbali. Hebu enda mbali. Lazima maisha yako ibadilishwe, lazima uregeshewe maisha yako ya kawaida. Hata akijaribu kutembea ataonekana kama ako na shida, na hana shida, ni vifungo. Lazarus lazima afunguliwe atembee. Nataka sasa ukimbie. Hebu nipe 500 hapo. 500. Huyu mtu hebu na usirukaruke, hebu tembea kutembea hivi. Huyu mtu aniletee mkate na aniletee maziwa. Hebu enda uniletee mkate na maziwa. Kwa mama Rayo, enda kwa mama Rayo. Mkate na usirukaruke, tembea kutembea. Hebu niambie na usiruke, wewe tembea. Huyu mtu atafika saa ngapi? Leta yeye hapa. Ndio Yesu akasema Lazarus, untie him. Woo! Zaga zaga dabe varuza kitakapa. Kuna washirika kwa hii kanisa wataachiliwa, watachomoka kama stima. Tagada. Nataka utachomoka hapa kama mshale. Utamwambia mkate na soda ya Fanta, umwambie I'm coming for the change. Kabla niangalie na kurudi. Huyu mtu ukisema ataenda Dubai atafika saa ngapi hata airport? Ambia jina lako leo tunakuwa ni tai. No mwambie zaga zaga rabakadozia. Huyu jamaa Yesu akasema mfungue na untie him. Hivyo ndivyo destiny za watu zitakimbia. Dakika kufunga na kufungua, mkate na soda ya Fanta, chomoka kama risasi. Ndio hiyo maisha yenu. Somebody go. Naachilia watu, naachilia watu. Speed anointing, speed anointing, speed anointing, speed anointing, speed anointing. Nimekataa kufungwa na ukoo wetu. Nimekataa kufungwa na wachawi. Nimekataa kufungwa na maneno waliokufa. Hata kama ni babu yangu, hata kama ni nyanya aliongea, hata kama ni diviner, hata kama ni nabii wa uongo, onako ni kigongona, hata kama wanavaa kanzu nyekundu, ninakata hizo kamba kwa jina la Bwana. Moto Kenyatta atakimbia, mimi nitakimbia, mimi nitazikwenda. Power belong to Jesus. Hii madhabahu imesaidika tu mara moja pea. Hata wadania amekuja. Speed anointing. Speed anointing. Kazo kazaga dabagana. Zerezi ya madabo zineza. Zerezi. Nipewe kikombe. Lazarus, achiliwa. Lazarus. Ninaachilia watoto wenu hivyo. Ninaachilia waume zenu. Naachilia biashara zenu.
Na mtakaribisha majirani. Mukule pamoja. Majirani kujeni tukule mikate. Kujeni majirani. Mutakaribisha majirani. We karibishaneni. Uma we.